Namna mchezo umekuwa,
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai pamoja na ushindi. Huwa tunasahau, wengine huwa wanasahau, wanasema tutashinda tutashinda, lakini bila Mwenyezi ridhaa ya Mwenyezi Mungu huwezi ukashinda. Kwa hiyo namshukuru Mungu katujalia tumeshinda, tena tumeshinda bila mashabiki. Mshabiki wetu alikuwa ni moja tu ambaye ni mama, yeye peke yake anatosha. Akishatia neno kwetu, basi wachezaji tunafikishia kwamba mama kaleta salamu, basi wachezaji wanaingia na moto. Kwa hiyo namshukuru mama vile vile, lakini tulikuwa tuna uhakika wa kupata point. Unajua kuna aina wawili wapishi, mmoja huwa anaonja kama chumvi ni sawa sawa sio sawa, mwingine ana uhakika tu, wala hafanyi nini, haonji, anaweka anapakua tu. Sasa sisi tulikuwa tunajua, ndio maana mimi kwa bahati mbaya sina, lakini nilikuja na vitamutamu kutoka nyumbani. Niliambia wachezaji tunashinda na baada ya game tutawapa, lakini bahati mbaya zimeisha. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika kwamba tunaweza tuka, lakini nataka niwaambie Watanzania wote sasa, Watanzania wanawakilishwa na timu moja. Naomba tuungane ili tuweze tukarudisha heshima. Wale ambao wanasema oh, hii ni kikombe cha walioshindwa, hiyo wanajipoza tu. Hii ni kikombe kikubwa, na hapa inshallah tutachukua hii kikombe, halafu tutakuja kucheza na bingwa wa mabingwa wa hili kombe kwenye Super Cup. Kwa hiyo naomba tu mashabiki wa Simba msione kwamba wakiwa wanawa ambia kikombe kidogo, basi CAF wasingeweka kikombe kidogo. Unaona? Na kama ingekuwa kikombe kidogo wasingechukulia manani kuwazuia mashabiki kuja. Kwa hiyo ni kombe kubwa, inshallah tutafika mbali mwaka huu.
mabadiliko ambayo yametokea kwenye timu kuanzia kwenye benchi ya ufundi, wachezaji wapya, unaona wakifikia malengo hayo ya fainali na kuchukua kombe?
Kwa mechi ya leo kwa kweli walikuwa wamepoa. Mliangalia kwamba walikuwa hawatafuti sana. Ndio maana goli karibu 4 za wazi kabisa walikuwa wameshindwa kufunga. Lakini zile mechi mbili ambayo tulikuwa tunatakiwa, tulikuwa tunahakikisha tupate nafasi, nyewe wenyewe ni mashahidi, walicheza kufa na kupona. Sasa unajua mpira nasema kila siku kwamba 50% ni uwezo wako, 40% ni kichwa chako unavyochukulia, na 10% ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Bahati haiji bila wewe kufanya kazi kwa nguvu. Mungu akuletee zawadi nyumbani kwako. Lazima uende kazini usumbuke, ndio Mungu anakuletea. Kwa hiyo wachezaji waliingia kwamba sio kwamba walikuwa wanatafuta kitu hasa, lakini wamejitahidi na washukuru. Lakini leo mfuko wa mama tungepunguza ingalao kwa milioni 20 au 25.
Watani zenu Young Africans wameondoshwa kwenye michuano.
No?